Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Ni matumaini yangu kwamba mzima buheri wa afya, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Nichukue nafasi hii tena kukualika katika sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari zote za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Kazi yetu sisi ni kukusogezea wewe, lakini tunakuomba sana uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuendelea kupata notification zote za kila story ambayo tunaiweka. Lakini pia endelea kutuma ujumbe wako ama comment yako kwenye kila story ambayo utakuwa unaitizama ili nasi tuweze kuzisoma moja kwa moja komenti zako mtazamaji wetu. Tunakushukuru sana. Baada ya ubishani mkubwa wa kupambanishwa kati ya kiungo wa Yanga Bernard Morisson ambapo alikuwa anapambanishwa na yule wa Simba Luis, hatimaye kiungo mkabaji mkongomani Papy Tshishimbi ameibuka na kumaliza utata kwa mashabiki wa timu zote mbili, yani Simba pamoja na Yanga. Hiyo ni baada ya viungo hao wawili kupambanishwa na mashabiki wa timu zao kwenye michezo iliyopita ya Ligi Kuu Bara ya Kombe la FA waliochezea timu zao. Morisson tangu amejiunga na Yanga amecheza michezo 7 akipiga asisti 3 huku akifunga mabao mawili pekee, na Luis amecheza mechi 4 akifunga bao 1 na kupiga asisti 1 pekee. Tshishimbi amesema kuwa wachezaji hao wote wana viwango sawa, kikubwa kila mmoja anasaidia timu yake kupata matokeo, hicho ndicho cha msingi. Tshishimbi ambaye ni nahodha wa Yanga alisema kuwa utofauti unakuja kutokana na Morisson akienda kucheza Simba na Luis akicheza Yanga, wote hawataonekana wazuri kwa sababu wanaenda kukutana na wachezaji wazuri ambao bado hawajazoeana nao. Tshishimbi alisema pia wachezaji hao wote wanaonekana bora katika timu zao kutokana na kukaa pamoja na kuzoeana, hivyo huwa ni rahisi kwao kung'ara. Hapo namnukuu Tshishimbi anasema, ninafahamu wachezaji Morisson na Luis wanavyoshindanishwa na mashabiki wa timu hizi za Simba na Yanga. Hiyo inaonyesha kuwa wachezaji hao ni bora, ndiyo sababu ya kupambanishwa. Nikiri uwezo wa wachezaji wote kuwa ni wazuri kutokana na kuzipambania timu zao na kupata matokeo mazuri. Hilo ndilo jambo la muhimu, lakini hao wanaonekana bora kutokana na kukaa pamoja na kuzoeana huku wakijua mipira ya aina gani wanayoweza kucheza. Nikiwa na maana kuwa ni ngumu Morisson kung'aa akiwa Simba, kwa kuwa kila mchezaji hapa Yanga tayari ameshajua ampigie mpira wa aina gani ili aweze kucheza soka safi la kuvutia, na ndivyo itakavyokuwa kwa Luis. Ni ngumu kung'aa akiwa Yanga, kwani yeye tayari wameshajua wachezaji wenzake anapenda apigiwe pasi za aina gani. Lakini ukweli ni kwamba wachezaji wote ni wazuri, kila mmoja anaipambania timu yake kupata matokeo mazuri, tofauti na mbwembwe na vionjo vya kuchezea mpira walivyonavyo uwanjani. Mwisho wa kumnukuu Tshishimbi. Lakini wakati huo huo Yanga wamekuja na kauli, wanasema kwamba Simba wachukue tu kombe lakini kipigo kinawahusu. Hii ni kauli ya Yanga ambayo wameitoa kuelekea mechi ya watani wa jadi Machi 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Msimamo unaonyesha kuwa Yanga ambao ni wenyeji hadi sasa wamepitwa na Simba pointi 21, lakini wana viporo viwili. Mechi ya mwanzo baina ya timu hizo iliishia kwa sare ya mabao 2-2. Kiongozi mmoja wa benchi la ufundi la Yanga ambaye aliomba hifadhi ya jina lake amesema kuna mkakati kabambe ambao umepangwa ili kuhakikisha timu yao haipotezi mchezo huo. Chanzo hicho kilisema kuwa licha ya kutambua kuwa Simba wako kwenye nafasi nzuri ya kuwa machampion, lakini wamejipanga kutunza heshima yao kwa kuhakikisha wanawapiga Machi 8 pale Taifa ili kupunguza machungu. Namnukuu, Simba wachukue ubingwa, lakini Machi 8 tumeandaa mikakati, lazima tuwafunge, maana siku zote inajulikana Simba na Yanga zikitoa ubingwa bila ya kuwafunga wapinzani wao, ubingwa haunogi, hivyo lazima tuwafunge. Kocha amewataka wachezaji wajitambue kwa kuhakikisha wanapata nafasi ya kuzungumza wenyewe kwa wenyewe uwanjani na kukosoana.
Ili waweze kwenda sawa, wawe kama ndugu na kusitokee mtu atakayetofautiana na mwingine, kwani ikitokea kutokuelewana baina yao timu haitafanya vizuri. Kocha amewataka wachezaji kuhakikisha wanashinda michezo yote iliyobaki ili kuhakikisha wanaweka heshima ndani ya timu na ligi hata kama watakosa ubingwa, alisema kiongozi huyo. Timu ya Yanga imeonekana kutoa sare kwa mfululizo mechi 4 ambazo tayari walikwisha kucheza, na Machi 8 wanakutana na Simba uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hii ni Zoomer Online TV. Asante kwa kusikiza, asante kwa kutizama, lakini cha msingi na cha muhimu usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tuma pia komenti yako nasi tutazisoma. Mimi ni Steve Mulaki.